Mtazamaji wa KidaniStars, mchezo wa Kombe la Shirikisho Barani Afrika utakaowakutanisha wawakilishi wa Tanzania Yanga na Pyramid ya Misri sasa utapigwa uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Yanga ni wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa baada ya timu tatu kupigwa chini mazima kwa kushindwa kupata matokeo. Azam FC ambayo ilikuwa inawakilisha nchi kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho pamoja na KMC zote zilitolewa mapema sawa na Simba ambayo ilikuwa inawakilisha nchi kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika. Mchezo huo utapigwa Oktoba 27 katika uwanja wa CCM Kirumba ni baada ya makundi kupangwa nchini Misri Oktoba 10. Taarifa hiyo imethibitishwa na kupitia katika peji yao ya Instagram ambao waliposti picha ya kikosi cha Yanga alafu kaandika maelezo ambayo ilikuwa yanasomeka kuwa Kombe la Shirikisho Barani Afrika, mchezo wetu dhidi ya Pyramids kutoka Misri kwenye Kombe la Shirikisho Barani Afrika tutaucheza ndani ya CCM Kirumba Mwanza Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa 10 2019. Kisha wakaweka hashtag twenzetu jiji la miamba. Iliandika taarifa hiyo kutoka katika ukurasa rasmi kabisa wa klabu ya Young Africans ukithibitisha kuwa timu hiyo itaondoka jijini Dar es Salaam kwenda Mwanza kucheza mchezo huo wa Kombe la Shirikisho dhidi ya Waarabu kutoka nchini Misri. Mtazamaji wa KidaniStars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KidaniStars.